Zetu. Imeuma, lakini ndio mipango ya Mungu kakaangu.
Bana mzee wa pasi milioni bwana, turudi kwenye usajili. Umeona vyuma wanavyoshusha wenzenu kule?
Vyuma.
Vya kimataifa vile.
Kama jamaa aliyomtangaza jana kwenye uchaguzi yule.
Bigirimana kile chuma kile.
Yule kweli zamani 2012 alibahatika kuchezea Newcastle, baadaye kaendaenda akadrop akashuka. Na hivi juzi kati alikuwepo kule, lakini shughuli ya kufanya alikuwa hana. Na alikuwa anafanya kazi kwenye kampuni moja kubeba maboksi yale ya sijui ya chupa chupa sio za aina gani. Kwa hiyo alikuwa mpira tena alikuwa anafanya mazoezi ya kawaida maana
Umezipata hizo taarifa kwamba alikuwa anabeba maboksi?
anayo nazo alikuwa na kazi yake anabeba beba maboksi, shughuli nyingine ya kufanya alikuwa hana. Kwa hiyo akaona hamna jinsi, acha tu naye wamlete huku wamtangaze kwenye uchaguzi wao. Yote kwa yote namtakia maisha mema, ataijua kama hii ndio Tanzania. Ataona kama Tanzania iko vipi na ligi ya Tanzania atajua iko vipi. Inshallah tunamwombea dua tukakangu, atakutana na Watanzania, pila lao mwenyewe analijua. Hatuna
Bana, watu wamekuwa kibeza sana usajili wenu ambao mnasajili hawa akina Habibu Kyombo, akina Victor Kapani, wamekuwa kibeza, wanasema labda hawafai kuchezea Simba au ni nini? Kwani watu wanabeza sana hasa mashabiki wa Yanga.
hayo, sisi wacha tu atubeze, lakini sisi tunajua wenyewe tunachokifanya mbele ya safari. Kwa hiyo hatuna pressure, hatuna wasiwasi na yote. Viongozi wetu ukiangalia master plan, try again, Salimu Abdalla try again master plan ambaye mimi nimempa jina. Ukija kuangalia Babla Magozales anajua Simba tunahitaji nini na wanataka Simba twende wapi. Hakuna mwana Simba sasa hivi anayetaka tena robo finali. Target yetu ni nusu finali, aidha finali. Kwa hiyo wacha wabeze, watajua kwamba kilichomnyoa kanga manyoya ni kitu gani. Kwa mimi najiamini tuko vizuri kakangu, hatuna pressure na yote. Wana Simba wasio na wasiwasi na yote. Viongozi wetu wanajua wanachokifanya, na ndio maana unaona kimya kama vile unavyokula mtoli vile, nyama ziko chini. Tusiwe na pressure na yote kakaangu.
Wanasema ubingwa hadi mwaka 2030 na rais wakati amechaguliwa rais wa Yanga kwa maana Engineer Hersi alisema wanataka kuchukua ubingwa back to back muda mrefu sana. Kwa usajili huu na kwa mikakati ya viongozi wa Simba, unaiona Simba itarudisha ile title ambayo mmeihodhi kwa miaka 4 na mwaka huu mmeipoteza?
Yule alikuwa bado hajawa kiongozi wao, sasa hivi ndo kashakuwa kiongozi rasmi.
Boss.
Sasa ndo atajua ligi ya Tanzania ikoje na ligi ya Tanzania inachezwaje. Kipindi kile alikuwa kama vile mtu anavotoa hela nyingi kumtaka mwanamke labda amuoe. Sasa hivi tayari kafanikiwa lile zoezi, kashamuoa mwanamke yuko ndani. Sasa ndo atajua jinsi ya kumtafutia mwanamke riziki, watu wale vipi, watu waishi vipi, ndo atajua. Mimi sina wasiwasi na yote. Yule kwa Yanga bado mdogo sana, bado hajatosha. Sisi ndo Simba blaza, hatuna pressure na yote, tunamwangalia tu. Tunamwangalia.
Nyinyi mnakwama wapi kwenye nafasi? Wenzenu wanaenda kwenye mabadiliko, lakini nyinyi bado kama mlianza lakini baadaye mmekwama tena.
Sisi hatujakwama, sisi wenyewe wana Simba tunaelewa na tunalijua hilo, tuko vizuri mno. Katika Afrika Mashariki na Kati hakuna timu yote ambayo iko kamili gado kama Simba Sports Club. Tunajijua mno, tuko vizuri mno. Ukiangalia tu mazingira tu ya viwanja vyetu tu vile vya mazoezi vile vya Bunju, wao hawana. Unaponiambia tumekwama, haya wao wanavyo viwanja vya mazoezi, wajenge wapi?
Wanataka kujenga pale. Wanataka wajenge pale uwanja mkubwa pale, makao makuu pale.
Kaka, kwenye bwawa lile la maji lile unajenga uwanja wapi? Si bwawa lile pale lile?
Fedha zile wataziweka sawa sawa pale.
Wapi wana fedha kujenga pale? Hawana fedha kujenga lile pale bwawa.
Rais anasema.
Lile bwawa, rais ni mmoja tu, Mama Samia Hassan Suluhu peke yake.
Kwa Engineer Hersi sio rais. Rais wa club.
Rais ni Mama Samia Suluhu peke yake ndo rais wetu wa Tanzania, na hilo halina ubishi. Akisema hii mbili, hii kweli mbili. Kwa hiyo akajipa tu, hamna kitu yule. Hamna kitu kaka. Mimi najiamini, tuko yani yule. Tupo hapa, tupo, tuombe uzima, tuombe dua. Tuombe uzima, tuombe dua. Target yetu Simba Sports. Acha, weka mbali kabisa na familia kaka.
Wanasema wanataka kuchukua ubingwa wa Afrika, unaambiaje?
Wachukua ubingwa wa Afrika.
Wa Afrika kwa sababu moja ya mikakati rais ambaye amesema hata kama watashindwa kuchukua at least washike nafasi ya pili, warudi na medani Tanzania.
Kuchukua nafasi ya ubingwa wa Afrika sio masiala, iongelewe kimdomo mdomo. Unaangalia je, timu ya kufika huko unayo? Wewe unamleta yule mbeba beba makopo, si mbeba beba machupa.
Akina Bigirimana wale.
Mbeba beba makopo ile ndio aje kuchukua ubingwa wa Afrika.
Morrison ameenda kule pia, but hapa company kubwa.
Morrison ni mchezaji wa kawaida sana. Target yetu Simba tushajua tunachokihitaji, na ndio maana Morrison tukasema akae pembeni, tutafute wachezaji wa kutufikisha nchi ya ahadi. Na mtawaona na mtuamini macho yenu. Mimi najiamini, tunaamini timu yetu iko vizuri, viongozi wetu tunaamini, kwa hatuna pressure na yote.
Naambia wana Simba watulize, waache likaka. Yule si ndo alisema Morrison hana nidhamu. Wao si ndo alisema hana nidhamu. Si walienda kafu wale. Si walienda kafu, nafikiri kafu kwenda kuchuana naye si FIFA ile kesi kubwa. Si akawabwaga. Kwa hiyo wao akili yao wanajua labda yule atafikisha mbali. Hamna, sisi tulishaona kabisa kwamba yule ana uwezo wa kutufikisha mbali. Yule comedy kakangu, yule hana tofauti na Joti kakangu.
Kwa hiyo mna miss Morrison kuna wakati au miss kabisa?
Hatumisi kwa sababu tulishampumzisha siku nyingi.
Chuo amemaliza. Sasa Simba ni chuo.
Chuo elimu yake imeonekana haina uwezo kuisaidia timu yetu.
Au mwanafunzi mtoro.
Elimu yake imeonekana haina uwezo, ndo akamwambia rudi kwenu kwanza kapumzike. Matokeo yake wamemkuta kuta mitaani tu wamemzoa. Yaani wale akikukuta mtaani wewe anakuzoa.
Lakini si mlikuwa mnamgomea kumpa ile barua ya nini? Ya lilizi ile.
Hamna taratibu na sheria.
Lazima zifuatwe.
Ndio Simba Sports. Simba yetu sio kama ile tena
Barbara na bana kweli kweli anafuata misingi.
hapana, yule amesomea utawala na amesomea uchumi na anajua anachokifanya. Hawezi kukurupuka baadaye sisi wapenzi na wanachama Simba Sports wakaja kumuuliza maswali akaja kumbana. Kwa hiyo kila anachofanya Barbara kimenyoka. Hii mbili kweli mbili, hii tatu kweli tatu. Yule ndo Barbara Gonzalez, sio mwanamke shujaa.
Unamlinganisha na nani pale Yanga kwa utendaji wa Barbara so far tangia ameingia Simba?
Hamna hata mmoja. Hakuna hata mmoja. Wale viongozi wao wote hawamwezi Barbara kwa lolote.
Wewe unachanganya Bumbuli, Manara, kina Hesi wote. Hamwezi wote.
Hawamwezi Barbara. Kwanza kasoma kuliko wao. Kasoma kuliko wao. Angalia elimu ya Bumbuli, angalia elimu yule sasa alikuwa anaenda shuleni na manati, yule kasomea wapi?
Manara anasema anasoma sasa hivi Open University.
Sasa alikuwa anaenda shuleni na manati. Barbara alikuwa anaenda shuleni na laptop. Achana naye mama. Yule mama achana naye. Akikuangalia anajua wewe pasi milioni. Tumboni leo umekula miogo, leo umekula chipsi, leo umekula. Yule achana naye, yule dada hatari, yule dada hatari kaka. Yule dada weka mbali na watoto.
Kwa hiyo mna imani naye kabisa.
Sana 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 sana, na ndio atatufikisha mbali. Na Simba yenyewe mbona tunajua, ukiona mwana Simba anampinga yule, basi wewe ujue anachumia tumbo. Huyo anachumia tumbo. Lakini kama mwana Simba unatoka maendeleo ya Simba Sports, huwezi kabisa kupigana na Barbara. Ukiona mtu anapiga kelele Barbara, ujue huyo anaangalia tumbo lake, haiangalii Simba Sports. Kwa sina wasiwasi na Barbara.
Sasa tukiwa mwishoni sasa, mnaenda kucheza klabu bingwa barani Afrika, nyinyi na ndugu zenu kama na Yanga. Unaiona timu gani ambayo itapeperusha vema bendera Tanzania? Nyinyi mmeshazoea, nasema robo final mmefika muda mrefu sana. Wenzenu muda mrefu sana hawajafika hiyo level. Unafikiri mtafika wapi kuipeperusha bendera Tanzania?
Kila mtu atapambana na hali yake. Sisi tunaandaa timu yetu kucheza klabu bingwa na wao wataandaa timu yao kucheza klabu bingwa.
Na kina Kiomba ambao wanawabeza sana.
Wacha wabeze, wacha wabeze. Tunatengeneza wachezaji, usajili wa ndani ambao wachezaji wa ndani wataisababisha timu yetu ya taifa iwe na mafanikio. Ndio timu ambayo tunaandaa sisi Simba Sports. Kwa hatuna pressure na yote. Sisi tunaandaa timu yetu kucheza mashindano makubwa, mashindano ya Afrika. Tumeona wote wana Simba na tumejua. Hatuna pressure. Kama huyo Kiombo aliwabeza, wao sikapopotoa wale, au umemsahau kama Kiombo aliwafunga wale. Yule ndio Kiombo blaza. Na akija kwetu hapa akikutana na mafundi, utaniambia mimi kakangu, mimi sina wasiwasi na yote, najiamini.